Hii ishu ya malezi imenifikirisha sana. Naona kama kuna shida kubwa. Watoto wanakuwa hawafanyiwi training za vitu, wengine tunawapeleka tu mashuleni, tunafikiri kwamba watakuwa na tabia tunazozitaka bila sisi wenyewe kuwa tumefanya effort ya kumonitor na kuangalia kwamba watoto wakoje, wana tabia gani. Then baadaye tunakuja kukuta either kuna kitu mtoto hajui, we una expect anajua wakati hujamtrain. Kuwasha kiberiti ndio ni kitu kidogo, lakini hujamtrain mtoto, alafu unaanza kumkoromea na kumpiga juu. Haya, mtoto anakuwa anaanza kuja kuonekana na tabia mbaya mbaya. Unamlaumu nani? Au inakuwaje hiyo?
Yeah.
What is your take?
I mean,
Mawazo yako ni nini hapa?
tatizo la malezi ni very complex. Yaani nikisema jinsi ya kulitatua kidogo sio kitu kirahisi au cha mtu mmoja, kwa sababu tayari kama dunia au kama jamii, whether ni Tanzania au kokote, tayari tumeshaingia kwenye shimo. Kwa hiyo hiyo sio sasa hivi sio efforts ya mtu mmoja. Of course kuna wazazi ambao bado hawajapata watoto, wao wana chance, yani wana control, lakini kuna wale ambao tayari watoto wao wameshakuwa. Kuna issue ya jamii, kuna issue ya policies za nchi, yani ina maana sheria za nchi na policies kusaidia, yani kulenga jinsi ya kuwalinda au kuwa target hawa vijana sasa. Lakini ukienda kwenye core, the basics, jukumu la malezi ya watoto ni wazazi. Na nikisema wazazi ina maana baba na mama. Kiimani zote mtu anatakiwa kumshape mtoto ni baba na mama, na ndio maana tunaona hata kwa wanyama, napenda sana kutoa mfano, hata tukiangalia wanyama pengine labda hata wadudu, I don't know, ila naona kwenye wanyama watoto wanakaa na wazazi, lakini sisi binadamu peke yetu ndo ambao kutokana na heka heka zetu na ujuaji wetu mwingi, watoto mara nyingi hawakagi na wazazi au wanakaa na wazazi kidogo, sio sana, tofauti hata na wanyama. Lakini pia kwa sisi Tanzania tatizo letu kubwa lingine, tuko very reactive kwenye malezi, yani hatuko proactive. Ina maana kwamba almost moja ya point uliyosema kwamba tuna, yani mtoto akifanya kitu ndio tuna react kwamba ulitakiwa ujue, but nani alikuwa anatakiwa amfundishe? Si umeelewa?
Hiyo
Yani hatuwafundishi watoto alafu tuna react wanapofanya makosa, umeona?
wanapokosea ya.
Sasa kama tuwafundishi watoto, nani anawafundisha watoto? Ndio hapo tunarudi sasa kule, watoto sasa hivi wanafundishwa na kwanza, of course hii inatuhusu sana sisi, wanafundishwa na wadada wa kazi, wasaidizi wao. Wanafundishwa nini? God knows, si umeelewa? Sababu wale sio wazazi wao na wanafanya kwa maelekezo gani na uwezo je wanao. Watu wa pili wanaofundisha watoto ni huko mashuleni, aidha tabia za wenzao au walimu jinsi wanavyowa treat kule, na tunafahamu kabisa ukatili unaanzaga nyumbani na unaendelea mashuleni mfano. Then jamii hii ya nje, sijui majirani, sijui watu wanafundisha watoto wetu, umeona. Then tunakuja kwenye mitandao, mitandao inafundisha watoto wetu, then tunakuja kwenye TV, umeona. Kwa hiyo maana yake wewe hata yani wewe usipofanya kitu kwa mtoto wako usifikiri atabaki vile vile. One of these five itamfundisha, kama sio shule, jamii, majirani, marafiki zake, social media hizi, mitandao, then TV vitamfundisha tu. Kwa hiyo maana yake wewe hautakuwa tena in control. Wakati kumbe ungemfundisha wewe ungekuwa in control kidogo. Lakini kikubwa zaidi,
Yeah. Sio kidogo.
dunia sasa hivi tunataka kujiaminisha kwamba single parenting inafanya kazi, but actually it doesn't. Ndo shida ingine kubwa sana. Hii tatizo liko yani niseme dunia nzima, yani kwamba tunajiaminisha kwamba either ni baba mwenyewe na watoto ame superman au mama mwenyewe ame superwoman, ame single mother, I can do it, I don't need you.
Yeah. Au ni mama mwenyewe hata.
No, that doesn't work. Yani hiyo haiwork na haita work, kwa sababu kama nilivyosema, the nature is mtoto akae na baba na mama. Sasa kutokana na changamoto zetu sisi za kushindwa kuwa na mahusiano chanya, matokeo yake watoto wanabaki na mzazi mmoja, na hiyo inawaharibu watoto. Kwa hiyo kwa mfano mtoto ambaye analelewa na mama peke yake anakuwa either ni soft au anakushindwa kubalance emotions zake.
Yeah. Na hawezi kwa sababu she is not.
Umeona? Yeah.
She is just upande mmoja.
Hawezi kubalance. Kwa hiyo ndio maana unaona nchi ambazo wameshaanza kulalamikia hizi nchi kama za Marekani huko ambako wanasema ukatili na vifo na wafungwa wengi waliokuwa jela wengi wametoka kwenye mzazi mmoja.
Hiyo masculine lazima itoke kwa mwanaume.
Yaani wameshaanza kugundua kwamba kuna wanaume wengi ambao wanakuwa na fujo sana au wakatili au wauaji ni kwa sababu wengi wamelelewa na mama. Then analelewa na mama anashindwa kubalance emotions zake. Kwa hiyo kitu kidogo tu ana react unproportional, yani ana react kwa ukubwa zaidi. Wakati kama mwanaume ungeweza kumlea yule mtoto, kumfundisha jinsi ya kubalance hisia zake na ile niseme manhood, si ndio? Kwa hivyo hiyo nayo ndio shida kubwa kwamba mzazi sasa hivi, let's say mimi na wewe au mtu mwingine, kama hiyo kesi, sababu hiyo kesi unasema sijui kama huyo mzazi walikuwa wanakaa na huyo mtoto
Wanakaa, baba yupo. Yaani kuna wazazi ambao sio wa mbali, au ni wazazi wako pamoja, lakini wewe unajua familia nyingi wa baba wako absent, pamoja na kwamba wako ndani ya familia, but they are not present.
au wale wa mbali, kwa sababu kuna issue Kwa hiyo na sasa ndio hicho, ngoja nikwambie shida nyingine ambayo tulikuwa nayo Tanzania pia ni kwamba kwa nyumbani is not the thing.
Kwa hiyo baba kuwa nyumbani, yani wazazi kuishi wote. Yeah,
Je, are you kama uko yani hauko uko present, umeona?
yeah, hiyo ndio shida.
Sasa shida nyingine pia ni responsibility za kujua, maana sisi Tanzania tunapenda sana kusema mama ndo mlezi, you know?
Eh, ndio hivyo. Oh, baba alitarajia kuwasha kiberiti, mama ndio awe amemtrain.
Hapana, kuna vitu wewe utamfundisha mtoto, lakini kuna vitu mimi kama baba natakiwa nimfundishe au nimwelekeze mtoto, umeona?
Kitu gani? Sasa kama kuwasha kiberiti hiyo, nani anatakiwa mfundishe?
Ah, sasa mimi sijui kama kiberiti awashe, afundishwe kupika au anafundishwa kuwasha mishumaa.
Vyovyote vile, vyovyote vile, kwani nani anapasa?
Yeah, that's my point. Ndio nasema hivi.
Yeah, nani anatakiwa kumfundisha mtoto hata kama ni kupika?
Kwa hiyo point ni kwamba hizo ni trips za camping za watoto wa kiume. Ndio maana unaona wenzetu watoto wa kiume wanakuwa na wanafanya na wenzangu.
Lakini wewe umeshagundua mtoto hawezi kuwasha kiberiti, wewe utamfanyaje?
Ah, mimi
Wewe as a father, ukiona mtoto hawezi kuwasha kiberiti unafanya nini?
of course at that point inabidi msaidie aweze kuwasha.
Ehe, after hapo.
After hapo then sasa unaanza kujiuliza vitu gani mtoto ajui, na kama ajui mimi nilikuwa wapi na mama yake alikuwa wapi, kwa sababu
Ndio hivyo. Sasa mwenzio alimtandika bonge la bao na maneno ya kumtisha mengi tu, we ni mwanaume, wewe ni yani, alikuwa anamtrain.
of course ndio maana nikasema sisi tumerithi baadhi ya malezi kutokana na mila zetu na vingine tumerithi kutoka kwenye utumwa. Haya mambo ya kupigwa pigwa, kupigana pigana, haya ni utumwa. Umeona, mimi I don't agree na hicho.